Hata katiba ya nchi inasema sisi ni wajamaa na itikadi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea, halafu tukaitafsiri. Halafu mama, wasikudanganyi kuhusu ujamaa, kwa sababu kuna siku moja kwenye mkutano mkuu uliwahi kusema ifike pale na sisi tutafakari. Ehe, sasa tusiende huko, hakuna cha kutafakari kwenye itikadi yetu ujamaa na kujitegemea, na tumeutafsiri. Unajua kuna ule ujamaa wa asili, achana na ule wakina Marx, acha na ule. Baadaye nchi zilianza kutengeneza country specific context za itikadi, yani muktadha sawa wa kinchi kuhusu itikadi ya ujamaa. Ndio maana Mwalimu Nyerere akawa mfano namba moja ulimwenguni kuja na itikadi ya ujamaa wa Kiafrika, wanasema African Socialism. Na baadaye Wachina wakaichukua ile wakasema sisi ni wajamaa lakini wenye haiba na tabia ya Kichina. Kiingereza wanasema socialism with Chinese characteristics, ujamaa wenye tabia na haiba ya Kichina. Hasa mle kwenye tabia na haiba ndio tunaweka vionjo na watu wa sekta binafsi wamo, ehe, lakini sekta binafsi isiyobagaza na kubananga watu. Ehe, umepata mama? Ndio. Na humu ndani tunaweka vyama vya ushirika, ehe, umeona wakulima, ehe, mle ndani ndio hizi zinaitwa haiba na tabia ambazo ni mahususi katika muktadha wa nchi husika. Mimi si unakumbuka mama, ulinipeleka kule Cuba? Ndio. Na wao ni wajamaa lakini wenye Cuban characteristics, na wanaitafsiri kwa muktadha wa Cuba. Hao wanasema Cuba kwa muktadha wa Cuba. Kwa ni vizuri hiyo pia tukaifahamu mama. Usione aibu kuzungumza masuala ya haki, kwa sababu ni sehemu ya misingi ya ujamaa wetu. Tena ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 3 imefafanua, lakini pia ukienda ile mwisho kabisa, ile ibara ya tafsiri inasema ujamaa na kujitegemea maana yake, na nitakusomea hapa kidogo mama. Inasema maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia. Kwa mfano demokrasia kuna mtindinganyo hapo, umeelewa mama? Ehe, kuna watu wamefungiwa wasifanye mikutano, halafu kuna vyama vimetengenezwa, halafu CCM iko kwenye kampeni yenyewe. Kwa kwenye demokrasia kikatiba tumetindinganya mambo. Halafu mbili, kujitegemea. Hii biashara ya kutegemea misaada kutoka nje ni udhaifu mkubwa, ni udhaifu wa kifikra na kimaono. Sisi tunapaswa kusimamia itikadi yetu, kujitegemea, kujitegemea chakula, kujitegemea ajira tunatengeneza, bidhaa mbalimbali tutengeneze hapa. Hakuna sababu ya kuagiza manguo kutoka nje, kwa sababu tunalima pamba, ichakatwe hapa, itengeneze nyuzi, itengeneze nguo, zitauzwa. Pona mama, hizi zinatoka hapa, tutavaa kule Kuba. Utanisamee mama kutolea mfano wa kule, siongee yale mambo ya asili. Wakuba wote karibia wote wanavaa wayawera. Wayawera, ehe, ni nguo yao rasmi, wanavaa Kuba. Mimi sisemi waanze kufukunywa hapa mchakato wa kuvaa nguo, hata mkivaa vitenge ni sawa tu, lakini nataka kusema kujitegemea ni msingi. Kopa kopa isiyokuwa na utaratibu inatuondoa kwenye msingi wa kujitegemea. Tukope kwa malengo, kwa uwazi. Msingi mwingine ni uhuru. Uhuru, uhuru wa kwenda kokote unakotaka. Sio mimi najiuzuru leo mama kwa sababu nakupenda, nikasema mimi nijiuzuru ili niweze kukwambia ukweli. Hey, najiuzuru leo, kesho kutwa Watu wamevaa ninja wamekuja nyumbani kwangu na bunduki na magari na pingu. Siku iliyofuata wameenda kwa dada yangu na magari mengi na wamevaa ninja na bunduki nzito nzito na mabastola, wakamteka dada yangu. Hiyo nimejiuzuru tu, uhuru. Saizi asikudanganye mtu mama, wananitafuta. Wewe hujatangaza nitafutwe, lakini wananitafuta. Sina hakika kama umewaambia pembeni, wanitafuta, wananitafuta balaa tu. Nimejiuzuru, naweka maoni yangu hadharani. Kwa nini unafanya hivi? Unavunja katiba kwenye msingi huu wa uhuru. Halafu nyingine mama, haki. Unajua hata uongozi wa Chama cha Mapinduzi msingi wake ni haki na kuheshimu watu. Haya mambo mawili, haki. Msione aibu kuzungumza haki kwenye kampeni, ndio ni asili ya Chama cha Mapinduzi. Kingine mama, usawa, ndio wanyonge wanapokuja. Usawa, ehe, usawa. Tunapozungumza usawa, tunawagusa wanyonge wasio nacho, ambao ndio kipindi hiki pia wale wanakusikiliza ni wanyonge, ndio wanyonge. Usione aibu kujitenga na wanyonge, Mama Samia, usione aibu kujitenga nao. Ehe, usione aibu, ndio. Hata huu uchaguzi umetindinganya kimsingi, umebagaza na kubananga wanyonge, kwa sababu wewe una nguvu na kundi la mtandao. Kwa ni bahati mbaya sana, mimi ninasikitika, saa ingine naona aibu kwa sababu hatukupaswa kufika hapa. Msingi mwingine mama wa ujamaa ni udugu. Udugu ndiyo udugu, sisi wote ndio neno lile wa jamaa, jamaa yangu huyu, ndugu yangu, sisi wote ni ndugu. Ehe, sisi wote ni ndugu, wote jamii moja ya Tanzania. Na mwisho ni umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Hapa kwenye umoja ni pakufa na kupona. Ni muhimu sana mama, ili kuimarisha umoja wa Jamhuri ya Muungano, wakipatacho wa bara wakipate Wazanzibari, hata kama mambo ya maendeleo sio ya muungano. Lakini mama, wewe umekuwa makamu wa rais na unajua ofisi ya makamu wa rais inashughulikia mambo ya muungano. Inatakiwa hivi, ili huu umoja ambao ni msingi wa itikadi yetu na msingi mmojawapo ya misingi mikuu ya nchi yetu, umoja. Haiwezekani mama, na leo nitakueleza hiki kitu, lakini ninakamilisha utafiti mzuri, nitakuambia kuhusu jambo la afya. Haiwezekani Zanzibar matibabu bure, halafu huku Tanzania bara wanalipia. Ile inaua umoja. Ehe, ni vizuri ukalifahamu hilo mama. Ehe, ndio kule bure, huku tunahangaika kuhusu bima, na hiyo bima yenyewe umeona imekuwa yani ipo kama haipo, mara imefutika, mara imekuja, mara imeyumba, mara imekwenda ikadondoka chini. Ni uhuni, ni uhuni ule mama. Na leo nitakueleza kitu kuhusu bima. Tulianza na wrong footing, tulianza na mguu usio sawa. Ndio hata panapoondoka unasema unaanza na mguu sahihi. Ehe, sasa tulianza na mguu usio sawa, na nitakupa sababu mama. Mimi siungi mkono uchaguzi, lakini kwa sababu ni kipindi cha kuzungumza, wacha tu tutaendelea kuwa tunazungumza. Kwa hiyo niliona nianze kwa maana hiyo. Watu wasitishwe katika nchi yao. Sasa hivi watu wanaishi kwa hofu, wanyonge, kwa sababu hawana mbavu ya kutembea nyuma yao inawalinda. Watetee watu hawa, Mama Samia.
Kwa sababu wewe bado rais wetu na ninaamini kwamba bado tutajenga uelewa wa pamoja na kuweka mwafaka wa kitaifa kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Lakini nikiona mnazidi kupiga moto, piga moto, nitajua wewe huwathamini wanyonge na mabavu. Unajua hata Mwalimu Nyerere alisema Bwanyenye huwa anaogopa akisikia wanyonge wanakutana. Wanyonge wanakutana wanaongea nini? Mwalimu Nyerere, baba yetu wa kibinadamu wa taifa la Tanzania, anaunga mkono uhalisia na dhana ya kuwatetea wanyonge. Usijitenge tena na hili jambo, usijitenge tena, usijitenge tena. Nakwambia kwa unyenyekevu na heshima, usijitenge tena. Lipo katika msingi wa kwa nini tunaitwa Tanzania, mapambano ya kuondokana na unyonge. Sasa.